Baadhi ya watu wanategemea kwamba sisi pengine tunaweza tukayumba na kugawanyika ili wao wapate nafasi za kupita. Wanaweza wakatumia jumuiya moja kati ya jumuiya tulizonazo ili kuigawa chama. Wakiweza kufanikiwa kwenye jumuiya moja, chama kimegawanyika. Nataka niwaambie, wakiweza kufanikiwa kwenye jumuiya moja, chama kimegawanyika.
Cha uchungu.
Sasa hili chama kisigawanyike, tunatakiwa tuendelee kushikamana sisi wanachama na sisi wanajumuiya kwa umoja wetu, kwa pamoja tuendelee kushikamana. Jumuiya hizi zote tatu ni nguzo ya chama, na sisi tutakuwa makini kuliko wakati mwingine wowote kwa taarifa za uongo, za uchonganishi ambazo hazina maana kwenye chama. Sisi tutafuatilia kila taarifa, tutaifuatilia, na yule anayetoa hiyo taarifa atupe ukweli wake. Tukienda hivi, maana yake tutaenda kwa mshikamano na kwa umoja wetu. CCM oye! Lakini ndugu zangu, zaidi ni kukiimarisha chama chetu cha Mapinduzi. Haya yote yanatufanya tuimarishe chama chetu cha Mapinduzi. Tukishikamana sisi, maana yake na chama kitakuwa kimeimarika. Lakini tukizubaa, tunakwenda kwenye uchaguzi, watu wakitutumia au sisi tukikubali kutumika, mimi mwenyekiti nianze kutumika na mgombea mmoja eti kwa sababu ya pesa zake, alafu nikivuruge chama,
Mbaya sana.
maana yake itakuwa sijakitendea haki chama, sijawatendea haki wananchi kwanza walionichagua na kuniona sifai hata kidogo. Lakini zaidi majukumu haya makubwa ya chama, ya mimi mwenyekiti na kamati yangu ya siasa, hatuko tayari kukubali hata mara moja kutumika na mtu yeyote. Sababu tunaingia kwenye uchaguzi, kuna mambo mengi yatatokea hapa katikati. Mambo mengi. Na nyinyi mnaweza mkapata mambo mengi. Lakini mjue kwamba hii wilaya kwanza ni ngumu, ni wilaya yenye upinzani, lakini ni wilaya ambayo kipindi cha nyuma ndani ya chama watu walikuwa wanasigana. Wewe unampiga majungu huyu ili upige majungu kwa manufaa yako wewe mwenyewe. Sasa sisi tutakuwa makini. Tukianza watu wanaanza kusigana ndani ya chama, tutakuwa makini sana na kamati yangu ya siasa. Na msishangae tutakuwa tunaita watu kwenye maji, kwa sababu kama mtu utakuwa unaenda tofauti kwa maana ya kupotosha. Yaani kwa maslahi yenu binafsi mkichafue chama na kukiharibu chama, sisi hatuko tayari kukubali kwa haya. Kwa ndugu zangu, naombeni na nyie tushikamane. Kuna watu walianza kupita kwenye kata kipindi cha nyuma, kuanza kupiga kampeni. Muda wa kampeni tukasema bado, na hili nilikuwa nalisema kwenye vikao vingi. Manake wanatafuta namna ya kuunda makundi, huyu awe na kundi lake, huyu awe na kundi lake, mwisho wa siku tugawanyike. Tukishagawanyika, manake tafsiri ndogo tu ya kwanza kufanya kampeni sasa hivi, manake unatafuta watu wa kukuunga mkono. Ukitafuta watu wa kuunga mkono, hilo ni kundi. Na yule mwingine ataanza kutafuta watu wa kumuunga mkono. Tayari unaanza kutengeneza makundi. Sasa tunaombeni ushirikiano wenu. Ukiona mtu yeyote anapita huko anafanya kampeni, tuambieni. Kwa sababu huu sio muda wa kampeni. Chama hakijaruhusu kampeni sasa hivi. CCM oye! Lazima tuwe na misingi sahihi. Na sisi kama chama hapa Mbeya mjini tutasimamia hiyo misingi yote. Na mimi kama mwenyekiti ambaye ndio msimamizi namba moja kwenye hii wilaya, tutashirikiana vizuri sana kuhakikisha kwamba yoyote yule ambaye anataka kuvuruga chama, hatuko tayari. Hatuko tayari. Hivi fikirieni kwamba chama wilaya Mbeya mjini kikaanguka tena, ili jimbo la Mbeya, sisi tutaeleweka? Sura zetu tutaziweka wapi? Yaani hii safu ya viongozi tutajificha wapi? Nyie mtajificha wapi?
Kweli.
Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba hata hiyo miaka 10 walibahatisha. Walibahatisha kwa sababu ya sisi wenyewe wana CCM tuliowachagua, ni sisi wana CCM tuliochagua upinzani, ni sisi wana CCM kwa sababu ya maslahi yetu. Sasa hii lazima tuwe makini sana ndugu zangu tunakoelekea. Kwa hiyo mimi niwaombe tuendelee kushikamana, kushirikiana. Tuko hapa kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi, sio kwa maslahi ya mtu binafsi. Na sisi tunawapa onyo hata wanaopanga kuja kuonga viongozi kwa ajili ya manufaa yao wao wenyewe, wawe wakae chonjo. Wakae chonjo. Hakuna kiongozi ambaye ataongeka hapa ili apate maslahi yake binafsi. Kuna vyombo ambavyo tunafanya navyo kazi. Hatuko tayari. Mimi siko tayari uje nichafue tunaletea hela ili sijui nianze kukupigia debe wewe kwa manufaa gani? Kama ni mtu sahihi tusubiri kwenye boksi la kula zitasema. Boksi la kula zitasema wewe ni mtu sahihi. Na tutachagua mtu anayekubalika huko nje, sio anayekubalika na wana CCM. Hii ndio imetufanya sisi tumegawanyika. Mtu anayekubalika na kamati ya siasa ya wilaya. Mnaionga kamati ya siasa ya wilaya, wanawapitishia mtu ambaye nje hakubaliki, mwisho wa siku nje mnafeli.
Kwa sababu wanaopiga kura sio kamati ya siasa ya watu 12 si 13. Ni wananchi nje wanaopiga kura. Wanaopiga kura sio wana CCM peke yake. Wana CCM tuko sasa hizi tunaenda, katibu watoka amekuja amefanya kazi kubwa ya kuongeza wanachama. Tumefanya kazi kubwa. Tulikuwa 57,000. Sasa hizi tunaenda kwenye 70. 70 ananiambia hapa 74. Kwa hiyo kipindi kichache alichokuja zaidi ya watu 20,000 wameingia kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa sasa 70,000, wilaya hii ina wakazi zaidi ya laki ngapi? Laki tatu. 210,000 hivi kwa takwimu sasa hivi. Sasa ina maana sisi hatujafika hata nusu ya wapiga kura walioko hapa. Sasa tukisema sisi wana CCM tunamchukua mtu kwa interest zetu sisi, tunaopiga kura ni sisi peke yetu. Wanaopiga kura nje wengi, natakiwa tuwasikilize, tushirikiane nao kwa wingi wetu sisi. Ndio tutafanikiwa. Lakini tukianza kuchukua kama ilivyofanyika kipindi cha nyuma, wachache wanampitisha mtu kwa maslahi yao binafsi. Yule mtu akienda nje hauziki, wananchi hawamtaki, wana CCM mnang'ang'ania twendeni tu. Tunafeli miaka 10 yote hii, ni aibu kwa chama.
Lengo letu kama jumuiya ya chama, lengo la chama ni kushika dola. Narudia tena, lengo letu kama jumuiya ya chama cha siasa, lengo kubwa ni kushika dola. Wazazi tujiimarishe pia kwenye matawi, na hii tumesema ni serious kwa sababu tumepita kwenye kata kama secretariat, tumeyaona, tutapita tena. Uwingi wetu ndio ushindi wetu. Hebu kauli hiyo shika, uwingi wetu ndio ushindi wetu. Mfumo wetu wa chama umetuweka vizuri sana.
Mimi naitwa David Mwakalinga, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi Mbeya mjini, kwa maana ya jiji zima, mimi ndio mwenyekiti wake. Ajenda kubwa kabisa ambayo tumeisimamia kwa sasa ni ajenda ya uchaguzi. Tunajipanga kwa ajili ya serikali za mitaa. Maanake mbele yetu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Na uchaguzi wa serikali za mitaa ndio unaoonyesha dira ya kwamba uchaguzi unaofuata tunakwenda kushinda au tunakwenda kupigwa. Lakini tuna uhakika wa 100% kutokana na mwenyekiti wetu wa jumuiya, no, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania kwa maana ya Magufuli, ametuonyesha njia. Kila kitu alichokifanya, kile ambacho wapinzani walikuwa wanakitafuta kwa Magufuli tayari amekwisha jibu. Kwa hiyo kutokana na majibu ambayo tayari tumeshayapata, tuna uhakika kwamba serikali za mitaa tunakwenda kutoboa. Shukrani. Asante.